Kuwatendea wengine kwa kadiri ya wito wa Mungu. Usimtendee mwingine kile usichopenda kutendewa wewe. Unataka kuibiwa? Kuna anayependa kuibiwa? Usimwibie mwenzako. Kuna anayetaka kutukanwa? Usimtukane. Kuna anayetaka kupigwa? Usimpige. Sasa nyinyi wanaume mnaokung'utaga wake zenu, Jiulizeni hapo sasa. Sababu haki ni kumtendea mwingine kwa kadiri ya mpango wa Mungu na impendezavyo Mungu, na kwa kufuata na kutimiza mapenzi ya Mungu. Haki ya Mungu inaleta wito wetu, na fadhila hii ya haki ina vitu vifuatavyo. Kwenye haki kuna vitu vifuatavyo. Ili mtu aweze kuwa mtu wa haki, lazima kwanza awe mtu wa ibada. Kwa sababu ukiwa mtu wa ibada unakuwa ni mtu uliyetoa maisha yako kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Unayemtanguliza Mungu katika kila jambo. Na unachomtolea Mungu kwanza unamtolea zawadi ya uhai wa maisha yako wewe mwenyewe. Pili, unamshukuru kwa mema mengi aliyokutendea. Tatu, unamuomba muongozo. Unamuomba muongozo katika maisha yako. Kwa hiyo kama unayatoa maisha yako wewe mwenyewe kwa Mungu, kama unaomba muongozo kwa Mungu, kama unatimiza mapenzi ya Mungu, zawadi ya kwanza tuliyopewa na Mungu ni nini? Ni uhai. Zawadi ya kwanza ni nini? Zawadi ya pili ni nini? Imani. Zawadi ya pili ni nini? Imani. Zawadi ya tatu ni akili ya kujua mema na, lakini haya mema na mabaya yanapimwa na imani ulio nayo. Zawadi ya kwanza ni uhai, ya pili ni imani, ya tatu ni akili. Ndio inayotofautisha wewe na ng'ombe na mbuzi na paka. Sasa unaitumia akili yako kumwabudu Mungu au kumwabudu shetani? Ukiitumia kinyume, sio haki. Namba mbili kwenye haki, lazima kuwa watii. Mwambie jirani yako utii. Utii ni kuwa tayari kutimiza mapenzi ya Mungu kwa kutii misingi ya maisha ya kimungu katika maisha yako. Utii wa misingi ya maisha ya kimungu, kuziishi zile fadhila za kimungu, fadhila za kimungu ndani ya maisha yako. Hiyo ni namba mbili. Hiyo ni namba mbili. Hiyo iko kwenye haki. Iko kwenye haki. Sasa hebu muulize jirani yako, wewe ni mtii? Kuna utii mara mbili. Utii ni bora kuliko sadaka. Kuna watu wanatii. Mkurugenzi anatoa oda, nenda kanisaidie hiki na hiki. Unaambia nitaenda mkurugenzi. Akigeuka unafanya. Ukifika ofisini unaambia lile ni jamaa, eti limekuja tena ofisini, unajua linaniambiaje? Eti kama hii. Hapo baadaye kinafiki ukimuona unaenda unafanya. Sasa hapana, tayari nimeshamaliza. Hujatii. Sababu utii ni sadaka. Inatoka wapi? Inatoka wapi? Moyoni. Na ni ngumu. Na ni ngumu. Kwa sababu nyingine inakuwa kinyume na moyo wako, lakini unatakiwa kufanya. Lakini kuna utii ule wa kutimiza yale ulioambiwa kwa moyo wako wote. Akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kristo alijinyenyekesha na akawa mtii mpaka mauti. Huu ndio utii tunaozungumzia. Utii unaokufanya uyatii mapenzi ya Mungu. Usije ukaniambia umetii mapenzi ya shetani. Hapo kaniambia padri, ulisema niwe mtii. Tumeanza na ibada. Sasa tukaja kwenye utii. Utii unaoendana na mambo yanayomhusu nani? Mungu. Nikikwambia ukaibe, ukaenda kuiba, we ni bangi. Sio kwamba umetii, we ni bangi.
Sababu ulitakiwa ujue kwamba morali hiyo si sawa. Sio sawa. Kwa hiyo tunapoambiwa fadhila ya haki, tunapoweka huko utii, ni kutii mambo yote yanayotusukuma kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu, na yanayotufanya tuwe karibu na wengine zaidi, na yanayoboresha maisha yetu ya kila siku. Sasa maisha yetu ya kila siku, wengi tunamkia kazini. Wengi tunamkia wapi? Kazini. Tunatii sheria za kazi. Wanasema breakfast ni saa 2. Saa 2 huko kwenye breakfast au unataka watu kusubiri? Baada ya breakfast tunatakiwa turudi kazini. Kurudi ni mpaka uje uitwe na bulldozer au uvutwe na tractor au unarudi on time. Ndio utii. Utii unapimwa na vitu vidogo sana. Utii unakutaka ukimaliza kunywa chai, mimi kama padri nichukue kile chombo nikirudishe jikoni pale wanapooshea na kunywa, naacha hapo mezani naondoka. Kwamba sikuna mfanyakazi, si atafata mwenyewe. Usiku mfanyakazi ameondoka, naosha kile chombo au naacha hapo mamende yalale huku jikoni, kesho kutwa tunakuta mende mpaka sebuleni wamekuja kunywa chai. Ningekiosha usiku, mende wangekuja? Wasingekuja. Kwa hiyo utii, kunaweza mtu asikwambie kaosha hiyo sahani, lakini busara, tumeanza na busara. Busara unayo? Hujui consequence ya kuacha vyombo vichafu. Mnaelewa mwelewe? Wewe ni padri, mmekunywa bia jioni, mmepata wageni, mmekunywa bia, mmemaliza chupa 10. Mpaka wafanyakazi wote wakija asubuhi wakute chupa zote 10 hapo, wasema mapadri wetu hapa tumepata vilevi. Huwezi kuchukua hizo kreti, hizo chupa ukarudisha kwenye kreti, ukachukua hizo glasi ukaweka kwenye maji ukaosha, ukaweka hapo zikakauka, asubuhi ukawahi ukazirudisha kwenye kabati. Mfanyakazi akija, chupa hazipo, glasi hazipo, anajua mashenzi yalilala tu. Hata bia moja ya kunywa.
Kumbe alilewa. Kumbe alipiga kilevi kama kaka.
Usiwe kikwazo kwa mwingine. Sijui kama mnaelewa. Mnaelewa? Na hata huko majumbani kwenu kuna mambo ambayo ni lazima tuwe watii. Lazima tuwe watii. Siku hizi kina baba hata maofisini, mwanaume anakaa anamwambia huyu kaletee chai, kwa sababu tu ni wa jinsia tofauti. Wewe ndio utaleta chai, wewe ndio utadeki. Hivi kama tunakaa ofisi moja, wewe ni mwanaume huwezi kudeki. Ukiinama hicho kiuno kinavunjika. Kwani kina chuma hicho? Huwezi kudeki kwa sababu wewe ni wa kiume. Hivi mke wako ameugua, unaenda kuchukua chips kwa gengeni kuja kula hapo nyumbani kwa sababu huwezi kusonga ugali. Wewe ni dume la fisi au dume la ng'ombe sasa? Hai, yani utii hauna jenda. Hauna jenda. Utii ni kutimiza malengo ya nani? Ya Mungu. Na Mungu ametuleta hapa duniani tusaidiane. Mama ni mgonjwa, baba apike. Mama amerudi amechoka, baba amechoka, mama anakarangiza, baba anapanga meza, anapanga sahani, anarekebisha hapa sebuleni. Mama akileta msosi, tunakaa tunakula. Tukimaliza, wakati mama anaosha vyombo kule, baba anarekebisha hii meza, kisha imekaa vizuri, kabati limekaa vizuri. Baadaye akirudi sala, tunaenda kupiga usingizi. Kesho kuna
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.